Naam, kuna masala ya jamaa na kuna masala ya wakati. Kuhusu jamaa ile ambayo utaiswali pamoja na imam, kama fadhila 27, Mtume alayhi salatu wasallam anasema salatu jamaati afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja kwa daraja 27. Kwa hiyo kama jamaa ambayo kwamba mimi nimeswali na imamu na wewe umekuja baada ya jamaa ile ishamalizika ukaswali na imamu mwingine kule, kama daraja ya jamaa ni sawa sawa, ni hiyo hiyo 27. Lakini sasa huyu ambaye ameswali katika jamaa ya kwanza ya imamu ambaye ni imamu wa msikiti, huyu daraja yake ni tofauti kuliko daraja ya swala yako. Limadha? Kwa sababu huyu ameswali swala katika wakati wake wa kwanza. Nyakati za swala tulitaja, nafikiri hatukuzifafanua, tulisahau, tuliruka. Kila swala hasa katika swala ya wakati wa dhuhuri imefafanuliwa, nyakati zimegawanywa mara saba. Kuna wakati fadhila, kuna wakati ikhtiyar, kuna wakati jawaz, kuna wakati karaha, kuna wakati hurma wa hakadha. Hizi ni nyakati ambazo kwamba zimefafanuliwa. Kila wakati wa mbele ni afadhali zaidi kuliko wakati wa nyuma yake. Huu wakati wa nyuma ni afadhali kuliko ule wa nyuma yake. Kwa hiyo Mtume sallam aliulizwa, ayu al-a'mali afdal, ni amali gani bora? Mtume alayhi salatu wasallam akasema as-salatu li awwali waqtiha, amali bora zaidi katika Uislamu ni swala katika mwanzo wa wakati wake. Amali bora zaidi kwa Muislamu ni swala mwanzo wa wakati wake. Kwa hiyo swala ikiingia tu, ukiinuka haraka haraka ukiswali, wewe utakuwa umepata fadhila kuliko yule ambaye kwamba ataswali nyuma yako. Lakini kulingana na swala lako kwamba imamu swala yake imekwisha, sasa kuna jamaa nyingine nyuma, inafaa? Naam, inafaa. Ama masala ya ndugu zetu wale wanaosema kwamba jamaa ni ya kwanza tu, baada ya jamaa ya imamu kumalizika basi kila mmoja aswali kivyake, utakuta watu wameingia msikiti kibao, kila mmoja kipembe chake, kila mmoja anaswali. Hii ni kupotezea watu fadhila zao. Badala kwamba muungane mswali pamoja, unaambiwa hakuna kuswali jamaa baada ya jamaa ya kwanza. Hiyo ilipatikaniwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia sahaba mmoja baada ya kuwa jamaa ya Mtume alayhi salatu wasallam imekwisha, akaanza kuswali peke yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, man yatasaddaqu li sahibikum au li akhina, au kama alivyosema Mtume alayhi salatu, nani atakayempa sadaka ndugu yao au ndugu yake? Maana ya sadaka ni kwamba asimame aswali na yeye ampe jamaa. Kwa hiyo hakuna kwamba eti jamaa ya imamu ikiisha hakuna jamaa nyingine. Hizi ni mafahimu batila khati.